Kwa mfano, unaweza ukakutana na mtu bar au eneo lolote mkazungumza, lakini kesho ukakutana na huyo huyo mtu ukamchangamkia, huyo mtu akakupa tu kichwa. Like, unaweza ukajiuliza hivi huyu amenisahau, sikuwa tunaongea jana au vipi? Lakini wana ile hali ya kuchukua muda kwanza ili waweze kukujua kwanza, hivi wewe ni nani? Halafu sasa ndio hizo Janteloven zinaingia hapo. Mara nyingi wanaangalia huyu ni mtu gani, anajiona bora zaidi yangu, amesoma, anafanya nini, mawazo yake yakoje?
Okay. Okay. Kwa hamna machawa hayo Nora.
No, no, hakuna. Yani kama juzi nilitoka na rafiki zangu tukaenda warehouse, alafu nikaona sijui watu 10 wasichana warembo 10 wamebeba sijui kinywaji Moet, alafu wanatembea na nini. Watu wengine wapo, lakini hii ilikuwa imenunuliwa sijui na mtu gani, wanaenda kwenye meza yake, wana parade, kila mtu all the attention, si wanachukua attention, kila mtu anawaangalia.
Yeah.
I say kwa Norway hiyo yani ni kitu ambacho ni very foolish.
So, ladies and gentlemen, karibu tena kwenye Live na G session ambayo huwa nazungumza na mtu kwa kile anachokijua ama kile alichokipitia, kwa maana alichoki-experience kwenye maisha. Na hapa najisikia fahari sana kukutana na mtu ambaye ni kama nature ilikuwa inatukutanisha Nora, kwa sababu uliweza kunitafuta kupitia Roma, eh? Iliweza kama Roma.
Nilikutafuta kupitia Roma kwa sababu kuna mtu mwingine aliniambia, nilikuwa namtafuta mtu
Abiudi.
Abiudi, yeah.
Yeah, sio mgeni kwenye hii session. Hapa ndo watu walimjua kupitia hii session.
Aha, nilikuwa namtafuta Abiudi baada ya kuona clip akiimba. Kwa hiyo ile clip sijui, lakini ilinigusa, nikasema sasa huyu mimi nitamsaidiaje? Unaona? Ndio kwanza nikawa nawaza kwanza hivi naweza kwanza kumsaidia. Kwanza nizungumze naye. Kwa hiyo nikaambiwa Roma ana contacts zake. Kwa hiyo nilipoongea na Roma, Roma akaniambia huyu jamaa mimi nimemjua kupitia Grayson. Kwa hiyo mtafute Grayson. That's how I got to know you.
Wow. Na baadaye nakuja kupata linki tofauti kabisa kwamba Nora yupo Tanzania na kuna vitu ambavyo anavijua kuhusiana na Norway. Umekaa Norway muda gani kwanza?
Nimekaa Norway sasa hivi ni zaidi naingiza mwaka, nadhani mwaka wa 20 sasa.
Miaka 20 ndani ya Scandinavia.
Yeah. Yeah, mwaka kesho naingiza miaka 20.
Wow. Manake karibu unaishi kati ya Tanzania na huku na Norway, sehemu gani umeishi muda mrefu zaidi so far?
Niseme kwamba nimeishi muda mrefu Tanzania kwa sababu nimezaliwa na kulelewa na makuzi ni nyumbani hapa Tanzania.
Oh yeah. Wow. Moja ya kitu ambacho kilinivutia kuhusiana na wewe Nora ni kwamba wewe ni giver, ni mtu ambaye unatoa. Kwa sababu ile kuhangaika kumtafuta Abiudi na nini, Abiudi ni mtu ambaye tumedeal naye sana hapa, tumekuwa naye, watu wamekuwa wanamsaidia vitu mbalimbali, lakini upo Norway ukawaza unaweza ukamsaidia Abiudi kitu. Man, niliona kwamba una kitu fulani special sana kwamba wewe ni upande wa watu ambao ni giver. Wanasema givers wanalala vizuri, takers wanakula vizuri. So, tuje kwenye hiyo sehemu. Kitendo chako cha kuishi Ulaya imekusogeza karibu zaidi au mbali zaidi na Mungu?
Kitendo changu cha kuishi Ulaya. Mimi naona kama hakijanisogeza au kunikutenganisha, niseme au kunisogeza karibu, hapana.
Okay.
Kwa sababu mimi naona niko vile vile tu kwa kweli.
Okay.
Ya, lakini naona kama ukisema kwamba Mungu unamaanisha kiroho
Ya, kiroho, kwa sababu nazungumza hivyo sababu ya Afrika tunavyoishi na Ulaya tunavyoishi, perception tulionayo.
tunavyoishi ya. Mimi naamini kabisa kwanza ni interest ya mtu.
Okay.
Spirituality au tuseme elimu ya kiroho au maisha yote ya kiroho. Nimekuwa interested.
Kuanzia mdogo.
Okay.
Mimi nimezaliwa na kulelelewa katika values za Kisabato.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni Msabato inside out, Seventh Day Adventist.
Wow.
Kwa hiyo kadri umri unavyoenda ndio sijui nikwambie vitu vingine vinakuwa priority zaidi ya vingine, kwa sababu kila there's a season for everything. Yeah, na kadri mtu anavyozidi kuwa mtu mzima priorities zinakuwa lakini kiroho kuwa karibu na Mungu nadhani nimekuwa hivyo siku zote.
Yeah, sure. Okay. Kwa hiyo haijakuathiri ndio ilikuwa point yangu.
Sidhani kama imeniathiri in any way, shape or form, japokuwa imenifanya niwe na critical thinking.
Wow.
Umeona eh? Imenifanya niwe na critical thinking kwamba nisiamini jumla jumla tu, kidogo niwe naingia deeply kuuliza ni kwa nini naamini hiki ninachokiamini, kuliko vile kwamba unaambiwa tu kariri kifungu cha Biblia tangu mdogo unakikariri, alafu unaambiwa hizi ni hutaki kufanya hiki, hutaki kufanya hiki, haya why hatuulizi hatu nini hivyo.
Why? Why ulizi?
Lakini kitu kimoja ambacho nadhani Norway imenifanya ni ku question kidogo, kuwa critical kidogo na kufikiria zaidi ya hicho nachoambiwa, yani sio jumla jumla tu.
Okay. Okay.
Yeah.
So, kwa hiyo perception, nataka tuanzie hapo kwa sababu nchi za Scandinavia nilikuwa nimepewa hii tip nikaifuatilia na nikawa very interesting. Kuna kitu kinaitwa sheria ya Jante, Jante Law au Janteloven wanavyoiita.
Yeah, Janteloven. Yeah.
Na wakati naifuatilia nikagundua ni sheria kabisa ambazo zipo kwenye nchi za Scandinavia. Na kwa yule ambaye unasikia nchi za Scandinavia, jamani, hili ni eneo la kijiografia ambalo linajumuisha nchi za Denmark, Norway pamoja na nini? Kuna na Denmark, Norway pamoja na Sweden. Ya kuna Iceland pia Finland wanajumuisha pia.
Sweden na Iceland na Finland, yeah. Yeah.
Ni kwa sababu miaka ya 1300 na kitu nyuma sana waliwahi kuwa na mfalme mmoja. So ni eneo ambalo kama unavyosikia Britain ni eneo ambalo linajumuisha visiwa vitatu, alafu United Kingdom tuliwahi kuelezea kwamba ni watu ambao wanafanana, ni kama taifa moja za Scandinavia. Sasa nikaambiwa kuna hii Janteloven ambayo ni mfumo wa maisha, sio sheria kabisa, lakini ni mfumo wa maisha ambao unakutaka uwe sawa na wengine kwenye kila aspect ya maisha.
Yeah.
Sasa wewe ni Mtanzania, naomba nizisome hapa kabisa hizo law, ziko 10, alafu niambie umezipataje perspective yako, sababu zipo upande mmoja. Ya kwanza, Janteloven iko hivi.
Yeah.
Kwanza, usifikirie wewe ni wa pekee, usifikirie wewe ni bora kuliko sisi, usifikirie wewe ni mwerevu zaidi kuliko sisi. Namba 4, usifikirie wewe unafaa zaidi kufanya chochote kuliko sisi. Namba 5, usifikirie unajua zaidi kuliko sisi. Namba 6, usifikirie wewe ni wa maana zaidi kuliko sisi. Usifikirie unastahili zaidi ya sisi. Hiyo ni namba 7. Namba 8, usifikirie kuwa unaweza kutucheka. Namba 9, usifikirie kuwa mtu yeyote anakujali. Namba 10, usifikirie unaweza kutufundisha kitu.
Yep.
Sasa nilikuwa najadili siku moja na mtu tofauti ya confidence ni pale unapoamini unaweza. Arrogance ni pale unapoamini unaweza kuliko mtu mwingine.
Exactly.
Sasa nikajiuliza, wewe kwanza mtazamo wako kuhusiana na huu mfumo ni positive ama ni negative, and how and why?
Ah, okay. Kwa nchi za Scandinavia, first and foremost, kwanza kuingia ili uweze kujiona kama wewe ni mmoja wa jamii yao ni process. Na hiyo process lazima uweze kujua the ins and outs. Ni kwa mfano mtu mgeni ambaye anakuja kwenye jamii ya Kitanzania na anataka kuishi hapa Tanzania, na anataka sio kuishi tu, aishi kwa amani, naye awe mmoja wa jamii ya Kitanzania.
Wa Tanzania.
Lazima aweze kuelewa Tanzania wanaishije, ili niweze kuwa mmoja wao, lazima nikubalike pia, ili wanione na mimi ni mmoja wao. Ni sawa na hivyo pia Scandinavia wana hizo, japokuwa hawapendi kuzizungumzia sana, lakini it's there.
Kwa hiyo unaziishi.
Kwa hiyo Ni kitu ambacho unaishi every day even without you knowing. Mara ya kwanza nilikuwa nasema, "Ah, hawa watu vipi? Like huwaelewi elewi, yani wako stoic, huelewi elewi."
Yaani vitu gani kwa mfano? Tupe.
Kwa mfano nikwambia, unaweza ukakutana na mtu bar au eneo lolote mkazungumza leo, lakini kesho ukakutana na huyo huyo mtu ukamchangamkia, huyo mtu akakupa tu kichwa. Like unaweza ukajiuliza, hivi huyu amenisahau, si tulikuwa tunaongea jana au vipi? Lakini wana ile hali ya kuchukua muda kwanza ili waweze kukujua kwanza, hivi wewe ni nani? Halafu sasa ndio hizo Janteloven zinaingia hapo. Mara nyingi wanaangalia huyu ni mtu gani, anajiona bora zaidi yangu,
Okay. Okay.
amesoma, anafanya nini, mawazo yake yakoje. Kwa hiyo ili uweze kukubalika ni muhimu sana na wewe uwe mjanja kuweza kujua hawa ni watu wa aina gani. Kwa hiyo ukishawajua hawa ni watu wa aina gani, sasa mnaenda sawa sawa. Kwa sababu kwa mfano hapa Tanzania kuna ni class society, tuseme ukweli. Wanaoishi Oysterbay, Masaki, wapi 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 ni tofauti sana na sehemu nyingi pia za Dar es Salaam ambao wanaishi kwa maisha ya kima cha chini.
Okay.
Wanatibiwa hospitali tofauti, wanafunzi watoto wao wanaenda shule tofauti, wengi wanaenda wanachukuliwa na school buses. Kuna watoto wanaamka asubuhi saa 11 kwenda shule tena kwa miguu. Yaani kuna ni a very class society hapa Tanzania. Kuna matajiri na maskini, unaona. Lakini kwa nchi kama Norway, uwe ni tajiri unajiona bora sana kwamba we ndio uende, mtoto wako ndio uende shule fulani na au wengine ndio waende shule fulani. Kwa nini? Yani we ni nani? Yani
Kama nina hela.
kama una hela utawalipia wengine ili muwe sawa.
Okay, unamaanisha kwa kama nina hela nafanyaje? Maisha yakoje sasa?
Kama wewe una hela, you are most likely to pay more taxes kucover kwa wale ambao hawana uwezo. Kwa hiyo it's a society ambayo inataka watu wote wawe sawa na mmoja asijione kwamba yeye ndio bora zaidi ya mwingine.
Okay. Sawa. Okay, unataka kuniambia shule zao hazina shule za
Private, sijui private, sijui hospitali private, sijui okay, kuna hospitali private ambayo nadhani ni moja Volvat, ziko nadhani mbili tatu ni private na zina conditions fulani, lakini most everything is government, everything is government regulated.
private nini?
Mtoto wa tajiri anaenda shule hiyo hiyo na kwanza utajiri umaskini, like how wanataka watu wote waweze kuishi maisha ambayo ni sawa, na binadamu mmoja asijione bora zaidi ya binadamu mwingine. Kwa hiyo hizi sheria za Janteloven literally zinakufanya uwe humble, zinakufanya uwe very humble, but still you have to maintain your confidence, lakini yani wao they want to get rid of that arrogance, ambayo ile arrogance inafanyaga watu wengi sana wanaenda kuwa selfish, wanajilimbikizia, inakuwa yangu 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 in a sense of wealth.
Okay. Okay.
Lakini kwa wao wanataka hata kama una opinion tuseme, unasubiri, like unasubiri. Mara nyingi mi nimeona hata tukiwa kwenye mkutano kazini, ni inatokea tu unasubiri, unakuwa makini na kile unachokizungumza,
Okay, nataka kupata hiyo picha.
husubiri wewe ndio wewe wa kwanza kuzungumza. Hapana.
Okay, kwa kama nina ndinga langu kubwa na uwezo mkubwa wa pesa, naishi nakuwa na gari na miliki ile, kwa sababu jinsi ambavyo nimeifuatilia ni kwamba inaathiri mpaka vitu watu wanavyomiliki. Kwa hata uwe na pesa vipi, huwezi kumiliki gari jumba kubwa, gari kubwa, watoto unajua kila mmoja na gari lake.
Sio kwamba huwezi, unaweza ukitaka. Ukitaka, si hela zako bwana, unaweza. Lakini the question is, je, utakuwa na amani gani katika jamii unayoishi? Kwa sababu jamii itakujudge Kwamba wewe unajiona uko bora zaidi ya wengine.
Kwa hamna machawa Norway.
No. No. No, watoke wapi?
Ah, Nora, sio kweli bana.
No, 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 no.
Kweli?
No, watoke wapi?
Kwa hiyo hamna ile mtu unatembea na kundi ama ni kwamba ile
Hakuna, yani kama juzi nilitoka na rafiki zangu tukaenda warehouse, alafu nikaona sijui watu 10 wasichana warembo 10 wamebeba sijui kinywaji Moet, alafu wanatembea wanatembea na nini. Watu wengine wapo, lakini hii ilikuwa imenunuliwa sijui na mtu gani, wanaenda kwenye meza yake, wana parade, kila mtu all the attention, si wanachukua attention, kila mtu anawaangalia.
Yeah.
I say kwa Norway hiyo yani ni kitu ambacho ni very foolish. You cannot be doing that. That is very foolish. Kwa nini usinunue Moet yako, kama ni hiyo Moet au champagne au kinywaji chako, ukanywa tu ukatulizana? Why that attention? Kwa sababu wewe unajiona uko bora zaidi ya yule anayekunywa Fanta au Coca-Cola au like what is the whole what why?
Okay. Okay, lakini Nora, tuiongee kwenye perspective ya dunia tulionayo sasa hivi.
Yeah.
Watu wanataka attention. Watu kwa mfano nchi kwa mfano za kibepari kama Marekani, you know kwamba ni nchi ambazo kama una kitu unapewa nafasi. Yani kwa mfano tunapomuona Elon Musk, sio yeye anafanya zile coding za kwenda mpaka mwezini na kurudi, sio yeye anafanya vitu vingi tunavyovijua in person. Lakini kwa sababu yeye ndo anaorganize mambo yote, sifa zinaenda kwake. Hamna vijana ambao wapo ndani, sababu nilikuwa nafuatilia pia hii mijadala nikakutana na vijana ambao wapo ndani ya Norway nao wanaona bana, huu mfumo wetu wa maisha sometimes unafanya kwamba haumpi mtu binafsi uwezo wa kukua, unakuweka kwenye level moja.
Exactly. Na ndio maana wengi wao wanaona hebu niende nitoke nje ya nchi kwanza nikajaribu nchi nyingine. Kwa hiyo kwa mfano hii Janteloven mimi mwenyewe niseme ukweli siipendi.
Okay.
Yeah. Niseme mimi binafsi siipendi kwa sababu inafanya watu wengi sana they don't live to the potential they have, kwa sababu they want to be just their level, wawe sawa na watu wengine.
Sawa na watu wengine.
Kwa hiyo na hata kama mtu ata live to their potential, ataifanya hivyo, yani ile iwe quietly, yani anaogopa hata kupewa zile compliments, anaona tu kwamba ah. Kwa mfano juzi kuna nadhani mtoto alikuwa na miaka 16 yule, kwa alama za kufaulu hapa Tanzania nikwambie tu ni kama vile alipata A A A A A zote, like zote, mtoto wa miaka 16, na yeye ndo alikuwa the youngest darasani. Wakaamua kumwandika kwenye gazeti kwamba huyu mtoto ame achieve like straight A student honors akiwa na miaka 16, ameweza kupata bachelors kutokana na uwezo wake wa akili na nini. Ile article ilipata backlash kwa sababu the other side wanasema, what about those who are struggling to go to school every day? They are trying their level best, lakini hawana uwezo wa kufikiria na uwezo wa akili sawa na huyu. Kwa maana hiyo, article kama hizi zinanyong'onyesha hata wale ambao wanajaribu, kwa sababu watu wametofautiana akili. Yeah.
Ufua.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Huku kwetu ingekuwa sifa kubwa.
Exactly. Kwa mfano mimi nimegraduate mara mbili, lakini mimi nilitumiwa cheti kwenye barua, yaani kama vile unaenda unaambiwa tu haya, naenda kuchukua barua, unaenda unachukua barua. Hakuna graduation. No. Sijui kuvaa makoti na kutembea na kujiona kwamba you have achieved something and you feel good about it.
What?
Hakuna. Hakuna, like it's quiet, like
Niliambiwa unajua Finland ambao wanaambiwa wana elimu nzuri sana duniani.
so
Wao pia wana mfumo sijui mwanafunzi wa kwanza, wa pili hakuna, na wanasema kwamba ndio hiyo wakasema kwamba kama unaamini mtaani kwako unaishi hapa kuna shule pale na wewe ni tajiri, toa pesa kwenye ile shule alafu wanunue vitabu ndio mtoto wako akasome hapo karibu.
hawataki.
Kwa hiyo kama mnaishi hapa kuna matajiri sita, nyie matajiri ndio muigharamie ile shule ili watoto wote.
Exactly. Waweze kwenda kwenye hiyo shule, watoto wote wa eneo hilo.
Na ni sawa, exactly the same thing as Norway. Sio kwamba eti mtoto kwa sababu shule sijui fedha iko wapi, mtoto anapandishwa basi sijui kutoka wapi kwenda wapi.
Ah.
It doesn't work that way.
Kwa hiyo zina faida na hasara yake.
Kila kitu kina faida na hasara yake. Na ilichukua muda. Kwa mfano, mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kuvaa light colors. I felt happy, especially wakati wa baridi, giza. Nilikuwa napenda light colors, orange, yellow.
Ushine yani wanaviita, watu waone, wako notice.
Yani, yeah, it's just like, no, sio hiyo, hapana.
Au lakini ni rangi zinazo mtu ana notice, right?
Na kwa sababu ni noticeable colors, lakini ni kwa mimi ni feeling binafsi kwamba those colors make me feel good, lighter colors, and I do that not for other people but for myself.
Lakini ni feeling binafsi. Oh yeah.
Lakini just later on nimejikuta kwamba kabati langu la nguo zimejaa nguo za grey, brown, nyeusi. Sasa nikakaa nikafikiria why. Na hiyo ilitokana na kwamba niliona article kwenye gazeti, dada mmoja kutoka Portugal ameandika ni jinsi gani ukiishi Norway inakufanya uwe tu kama wao, like bila wewe hata kujijua unaingia kwenye mstari tu.
Unakuwa poa.
Ukitaka kuwa na marafiki inabidi na wewe yani unaweza kukuta mtaa mzima watu wanaendesha Ford hata kama una uwezo wa Range. Yani unajikuta tu kwamba unaendesha gari ya kawaida hata kama una hela kiasi gani. Unamkuta mtu ana hela lakini au ana uwezo sana, lakini anavaa ka t-shirt kake, yani it's a way of life. Na ni kitu ambacho mimi binafsi I don't know, mara nyingi nikirudi Tanzania ninaambia Nora, yani you've become very boring. Alafu you've become very careful, you've become this, you've become that. Yani umekuwa very lakini sio hivyo, kwa sababu hata kuonyesha feelings, they go back to Janteloven. Yani kila kitu kwa Norway goes back to those Janteloven. Ikke sant? They don't want to talk about it too much, especially vizazi hivi vipya wanataka kubadilisha kwamba I want to go out and be the best version of myself. But again, when they go out and try to be the best version of themselves, wanakuja kujua mbona they are not appreciated au they are judged au na it's not like people judge you, it's just that people start distancing themselves from you.
Kwamba huyu anaanza kuonyesha ile.
Huyu anaanza kuonyesha dalili fulani kwamba yeye ni bora zaidi, au yeye ndiye ana maneno zaidi, au yeye ndio anajua zaidi, au you know, and that is why pia mara nyingi unakuta refugees au wakimbizi au migrants ambao wanataka kuishi Scandinavia, wanaishi kidogo, wanaona waondoke, kwa sababu Scandinavia ni sehemu ambayo it will shape you in a way that you will be humble, humble, humble.
Okay.
Kwa sababu kama wewe unataka ndio uendeshe marange yako, ufanye nini ufanye nini, nenda Uingereza ni class society, nenda America ni class society, Switzerland class society. Lakini ukienda kwenye nchi nyingi sana za Europe, karibu nchi zote actually zina values kama hizo. Mara ya hata no, yani mara nyingi nchi nyingi sana.
Ulaya kaskazini zaidi.
Kwa mfano Australia, Australia wana kitu kinaitwa tall poppy syndrome.
Okay.
Ni ile poppy, lile ua likiwa yani yako mengi yanachepukaga mengi mengi mengi, lile moja likiwa limechepuka zaidi ya mengine huwa linakatwa ili yote yawe sawa. Kwa hiyo ni kama sehemu ambayo inafanya kwamba nyinyi wote hakuna aliye bora. Ukienda kutibiwa, milionea analala hapa na wewe ambaye una nani wa kawaida unalala hapa hapo. It's fairness. That's what they do believe.
Wow, unajua I know mtu anayefuatilia mazungumzo atakuwa na kwa sehemu kubwa atakaa upande wa wao wanavyofanya ukiwa Afrika, lakini sisi hatuishi hayo maisha. Unajua Juzi kwa tunaongea kwenye Bongo Flava pia kwamba ni ngumu sana wasanii wa Tanzania kutaja na shilingi ngapi. Na ukisikia ametaja ujue ni anaongea uongo.
Yeah. I know.
Kwa sababu mfumo wetu wa maisha haujatuweka kwamba hey, jana nimeingia Vodacom wamenipa bilioni kadhaa. Ni kama sisi tuna yantelo yetu. Lakini kwa sababu inatokana na ujamaa. Yaani sasa ujamaa.
Yeah.
Which katikati tulikuja tukaondoka tukaingia kwenye ubepari ambao ndio mfumo ambao mtu individual anapewa maua yake pale anapofanya vizuri.
Capitalism. Yeah. Yeah.
So kuna mstari mwembamba sana kati ya watu kuona madhara ya mfumo unaotuweka sawa. Kwa sababu ukiangalia dunia, usawa sio kitu ambacho kina function kwenye dunia.
It does not function anywhere. Hata Norway wanajitahidi sana na hiyo Janteloven.
Okay, let's talk about happiness.
Unaona? Yeah.
Kwa sababu nimeshaongea na watu wengi kutoka nchi mbalimbali, na moja ya kitu ambacho nilikuwa naongea nao ni kuhusiana na furaha, kwa sababu kuna upweke sana Ulaya. Kutokana na huo mfumo wa maisha, furaha ipo?
Tuseme tu kwamba furaha ni kitu ambacho ni man-made. Unafanya wewe it's something that you have to work on it individually. Furaha ni kitu ambacho you have to work on it yourself. Ni kitu ambacho it's not kwamba it's guaranteed kwamba unakuwa na furaha.
Okay, upweke lakini
Upweke in what definition though?
mfumo wenu wa maisha kwamba jirani hatufahamiani, wengi wa Ulaya na Marekani wanasema hivyo.
Kwa sababu that is very relative. Upweke, mtu mwingine anaweza akawa mtu mmoja anamwona mwingine, mbona yule mpweke, lakini yeye mwenyewe ambaye mnasema ni mpweke hajioni kama yeye ni mpweke kwa sababu she's fulfilled au he is fulfilled.
Okay.
Kwa hiyo kuna ile kwa hawajakariri maisha, si kwamba hapa kama hapa watu wamekariri kwamba lazima uwe na watu, lazima yeah.
Unaweza ukampigia shosti yako tukutane leo jioni Norway.
No. No. The only thing, hawana ujamaa. Ni very individualistic. It's a very individualistic society.
Katika mfumo huu unatuambia tuwe sawa, lakini unatuambia individual vipi?
Ni very individualistic kwa sababu hawana familia kubwa, hawana in terms of social life they do not have, hawana jamii kubwa.
Okay.
Norway yenyewe as a country ina watu wangapi, milioni ngapi, if you think about it in comparison to a lot of other countries?
Yeah. Wachache.
Kwa hiyo ni mtu akiwa na watoto labda ni wawili, mmoja, wengine wanaamua kabisa kutokana na mfumo wa maisha kwamba hawana muda wa kulea, kwa hiyo wanachagua kutokuwa na watoto. Kwa hiyo ni society ambayo iko very quiet and individualistic in a way kwamba nitawajali watoto wangu, mimi watoto wangu na watu walio nizunguka, wachache walionizunguka.
Wachache.
Kwa hiyo sio kwamba useme kwamba kuna msiba wa jirani yangu pale amefariki, lazima niende. Sio, no, sio hivyo.
Okay.
Haiwi hivyo. Hata kama ni mtu amefariki jirani yako, you don't do that. Unaona, matokeo yake ambayo ni kitu kibaya sana ni kwamba watu wengi wanafariki wakiwa wenyewe, and it can take days, unfortunately for some weeks, mpaka mwili uwe discovered. Saa zingine mpaka mwili unaanza kunuka kwenye apartment, ndio wale wanaoishi pembeni wanasema, "Ah, kuna harufu," ndio wanaripoti, ndio wanakuja kukutana na mwili, especially watu wazima sana ambao ndio hivyo tena, wazee hawakuwa na familia, hawakuwa na watoto, unaona.
Wazee.
Kwa hiyo it is ni kila society ambayo inakuwa na mazuri yake na mabaya yake.
Okay.
Wakati mtu akiwa hapa Tanzania huwezi ukawa mwenyewe, kuna huwezi like kuna watu watakuongelesha, yani utakuwa na watu unaongea nao, utakuwa so kwa hapa Tanzania ni tofauti, lakini tuseme kwamba furaha, kwamba tuseme ndio hapa watu wana furaha zaidi ya kule au kule
Uwezo. Furaha ya general. Na watu yani wamenizunguka, naweza tukapiga nao story anytime.
I say furaha is a state of mind. Niseme tu furaha ni a state of mind, yeah.
Okay. Napenda ulivyoielezea.
Lakini satisfaction na maisha, satisfaction iko zaidi tuseme kwa Norway.
Okay.
Niseme hivyo kwa sababu watu wengi wana confuse furaha na satisfaction. Tena kwa Kiswahili nini?
Ni kama kuridhika.
Kuridhika.
Ah.
Yeah, ile satisfaction ni ya maisha. Lakini tuseme furaha.
Mm.
Furaha iwe hapa iwe ulimwengu mzima. Furaha ni very subjective.
Subjective.
It's something that you have to work on wewe mwenyewe.
Ah.
Kuna watu kibao hapa wana watu wamewazunguka. Yaani unaweza ukawa na watu kibao wamekuzunguka, lakini hakuna mtu mpweke kama wewe.
Na hiyo true story. Okay. So la mwisho Nora, kuhusiana na Scandinavia ni hali ya hewa.
You know? Mm.
Kule bwana, mna mikoa ambayo miezi kadhaa hamuoni jua, miezi kadhaa hamuoni, ni giza tu, miezi kadhaa ni jua tu.
Yeah. Yeah.
Kisaikolojia si torture hiyo? Mnaishije?
Ilikuwa ngumu in the beginning, lakini mi niwe mkweli. Mi nimeenda kusoma pia kujitafutia maisha. Sasa baridi kitu gani?
Okay.
Niseme tu ukweli, yani, niseme ukweli tu.
Lakini lazima walifeel.
Baridi ukikompea utavaa makoti kama wao wanavyosema Scandinavians, hakuna baridi bali kuna mavazi ambayo hayafai kwa baridi.
Okay, irudie hiyo. Hakuna baridi.
Hakuna baridi bali kuna mavazi ambayo si mazuri kwa baridi, ikimaanisha kwamba wanasema det er ingen dårlig vær, men dårlig klær, ikimaanisha hakuna hali ya hewa mbaya bali mavazi mabaya. Kwa maana hiyo, kama kuna baridi, vaa inavyotakiwa, vaa nguo zinazohitajika. Na ni kweli, ukivaa vizuri, baridi hata ikupige vipi, utaenda nayo tu.
Na hiyo hali ya kwamba hamulioni jua kwa baada ya miezi kadhaa, is it normal?
Ndio maana yeah, it is normal. Kwa mfano kama sasa hivi hey, yani hiyo hali ya hewa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, lakini giza linaingia mapema sana.
Kwa hiyo inakuwa ni usiku Nora, inakuwaje?
Unaweza kukuta labda ni masaa 4 tu ambayo ndio yana ka mwanga mwanga, lakini all else ni darkness. Alafu
Kwa hiyo saa 7 mchana ni jua. I mean ni giza.
ni saa 7 mchana inategemea kama uko northern part of Norway giza linaanza kuingia kwenye saa 9 hivi, saa 8, saa 9.
Ah. Kuna giza saa 8 mchana.
Yeah, ni giza totoro kama vile saa 8 usiku.
Linaisha saa ngapi?
Linaisha labda tuseme kwenye saa 3 hivi, saa 4 ya kesho yake, alafu kuna kwenye saa kunakuwa na kamwanga mwanga saa 4, saa 5 hivi, saa 6 sasa giza ya.
Ya kesho yake. 6, saa 7 mnarudi tena gizani.
Lakini pia una adjust kwa sababu kuna vitamins unakunywa, especially kwenye jua unahitaji vitamin D. Sisi tunapata vitamin D kutokana na jua.
Mm.
Kwa hiyo kuna supplements ambazo unatakiwa unakunywa, alafu pia kufanya vitu ambavyo mtu anapenda, kwa mfano gym, kwenda training, kufanya mazoezi, kujikeep busy.
Mm. Na meza.
Kipindi cha baridi au kipindi cha giza ni kipindi ambacho wazungu wanafanya kazi kwa bidii sana.
Okay.
Ehe, ili waweze kuenjoy wakati wa summer. Ndio unakuta wanasafiri, wanaenda wapi, lakini on top of that, mara nyingi kuna kuwaga na 3 weeks of break in the winter, kipindi cha baridi kuna kuwaga na 3 weeks break ambapo wengi wao huwa wanapenda kusafiri kwenda sehemu za jua.
Mm. Mm.
Ndio unakuta labda kuna charter inaenda Zanzibar, unakuta wazungu wanakuja wanakaa wiki 3.
Mnalifuata jua.
Ndio maana ukiwakuta wamelala wamejianika kama mijusi, it's something that they really miss it.
Okay.
Yeah.
Yeah. Sasa, okay, inakupa kuona kwamba tumependelewa sana huku Afrika kwa maana hali ya hewa wise.
Hali ya hewa wise kwa kweli nalo jua linachosha. Niseme ukweli.
Hili la da.
Nalo linachosha sana. Kwa hiyo too much of anything it can become, yeah, can become tiresome.
Anything, yeah, example. Mm.
Kwa hiyo kama binadamu lazima ulalamike for everything.
Okay.
Lakini mimi binafsi kwa kweli baridi hainisumbui.
Mm.
Nilienda nikasoma kutafuta maisha katika kujitafuta na naanza kujipatapata na nashukuru Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi vitu kama baridi ni vitu ambavyo havina umaana sana kwangu.
Mm. Haya.
Yeah.
Ase, Nora, shukran sana kwa experience ambayo umetupa. Mimi nilikuwa natamani kuijua kuhusiana na hiyo Janteloven ambayo imenishangaza kuwepo Ulaya kwenye jamii ambayo unajua imeendelea muda mrefu, unajua, lakini nikaambiwa huwezi kutoboa kuwa kwenye, lakini kuna kama ulivyosema kuna hasara zake na kuna faida yake.
Yeah. Na.
Kama kuna kitu kimoja ambacho wa Norway kama jamii inabidi ijifunze kwa Watanzania na kitu kimoja ambacho Watanzania inabidi wajifunze kwa wa Norway, ingekuwa ni kitu gani?
Wow. Umeuliza swali zuri sana. Kitu ambacho unahitaji niseme kwanza Watanzania ni kufikiri kabla ya kutenda.
Okay.
Yeah. Chochote kile, yani ni ile calmness, kufikiri kwanza, na sisemi kwamba Watanzania si watu ambao hawafikiri, hapana, lakini it always helps kwamba unafikiri kwanza bila kuliko kukurupuka, ile impulsiveness. Impulsiveness kwa upande mmoja ni nzuri, lakini niseme kuwa in control with your emotions, kuwa emotional intelligent, kuwa calm ni kitu ambacho mimi nadhani yeah.
Yeah. Tuliza wenge. Tutulize wenge. Okay.
Nadhani ni kitu ambacho tuseme Waafrika in general tunaweza tukajifunza, yaani ile kuwa emotional, kuwa intelligent emotionally, it's something ambacho ni muhimu.
Yeah. Ni muhimu. Ambacho inabidi wajifunze kwetu.
Naweza nikajibu pia wajifunze ku get out of their emotions.
Okay. Kujiachia sometimes.
Yeah.
Jamaa wajiachii kama ulivyosema.
Because there's always that need to be in balance. Kwa hiyo unakuta mtu akianza tu, yani akiwa anajiona yuko out of balance, anaenda therapy. Anatafuta mtu wa kumcounsel, anatafuta, kwa sababu hata kama msiba ukitokea kwa kilio, yani ile ya kulia na kwanza kulia, tayari watu wataona, ah, huyu ana tatizo la kiakili na au anahitaji.
Ah, tatizo.
Kwa hiyo kuna ile, lakini kwa hapa ile kujiachia, kulia, kunini, wanasema kwamba una sijui, lakini kwa Wanorway wanahitaji kidogo wasiwe, yeah, no, wasiwe very.
Yeah. Okay. Kujiachia kidogo. Okay, thank you so much Nora, na I hope umeifuatilia hii session, umejifunza kitu kuhusiana na nchi za Scandinavia. Ni nchi ambazo wana maisha fulani tofauti sana na Ulaya unayojua, Umarekani unayojua, au popote kwenye nchi zilizoendelea unazozijua. Ni watu ambao hawaunganishi mambo ambayo wanayamiliki na wao. Yaani binadamu wanabaki kama binadamu, alafu vitu wanavyomiliki inakuwa kama ni vitu wanavyomiliki tu. So ni kitu ambacho nimeona ni interesting kukizungumzia, na asante Nora bana. Karibu tena Tanzania, sijui utarudi lini baada ya leo.